Mansuri.
Ah, niambie kijana.
Hii miguu yako hii niko nakufuata wewe Sheikh Mansuri.
Hiyo miguu yangu ya kwako.
Hii miguu yako niko nakufuata wewe. Si tukubaliane je saa 12 wewe unipe hifadhi niweze kulala?
Mimi nikupe hifadhi wewe?
Ndio.
Ah, sasa kijana. Kwa pale kwa kweli kwa leo sitoweza kukusaidia. Kwa sababu mimi pale nyumbani na kipengele, wewe mwenyewe si unaona? Nina kazi ya kwenda kutoa mapepo nyumbani. Sasa sitoweza kukusaidia wewe kijana.
Kwa hiyo mimi nitafanyaje Sheikh Mansuri na uniambia nije saa 12 kwako mimi unipe hifadhi niweze kulala?
Sasa cha kukusaidia kwa sababu wewe ushawahi kunisimuliaga, unakumbuka wewe?
Ndio.
Kwamba babu yako kule kijijini, ushaelewa?
Ndio.
Kwamba alikuambia kwamba unaweza ukatembea mapolini mapolini, ukafika sehemu majira yale jioni jioni au usiku kiza kikaingia, ukaenda kutafuta sehemu za nani nani machakani, ukaenda kujistiri miguu, ukapata kuidani kustilika asubuhi kupambazuka, ukafanya mambo yako. Kwa hiyo kwa mimi kwa leo sitoweza kukusaidia. Kwa hiyo ndio hivyo, unaweza ukaenda kutafuta kama mapagalo huko ukaenda kustilika. Sawa kijana?
Basi sawa.
Haya, usiku mwema bwana. Sasa tukapumzike.
Yaani baby, mimi yule jamaa nashindwa kumuelewa kabisa. Nashindwa kumuelewa kwa sababu kila siku ananiambia kesho ataondoka, kesho ataondoka. Lakini mpaka leo hii namuona bado yupo, hata simuelewi kabisa.
Nilikwambia mpenzi wangu yule pale haondoki. Lakini usijali, niko na plani ya kufukuzisha popo.
Hebu nipe hiyo plan.
Ipo hivi.
Ujambo binti?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Naitwa Yusra.
Ah, Yusra. Unatokea wapi sasa hivi Yusra?
Natokea shule.
Ah, unatokea shule. Kweli unaonekana kabisa unatoka shule. Unaweza ukaniambia shuleni unapendelea masomo gani?
Napenda kusoma somo la biology.
Biology? Ah, safi kabisa. Mimi pia ni mwalimu. Biology ndio nafundisha. Unaweza kuja nyumbani nikufundishe biology vizuri?
Eh.
Uko tayari? Unapenda kufaulu?
Eh, napenda.
Sawa. Na mimi kama mwalimu nitafanya juu chini ili uweze kufaulu. Na ukishindwa kufaulu nitakufaulisha pia. Basi tunaweza tukaongozana kwenda nyumbani. Sawa eh? Ah, shemeji.
Niambie shemeji.
Karibu.
Asante.
Ndugu yangu lakini ametoka.
Ah, hata usijali. Mimi mwenyewe nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Ah, ulikuwa na mazungumzo na mimi. Sawa, karibu.
Shemeji.
Naam.
Hivi shemeji, unajua kwamba wewe ni mzuri? Yaani wewe ni handsome kuliko hata rafiki yako.
Mbona nishangaza kwamba haya ndio mazungumzo ambayo ulikuwa unataka kuyazungumza au?
Bwana na shemeji, usijifanye huelewi. Kwani wewe ni mtoto mdogo? Kwani mimi unanionaje? Mimi unanionaje? Kwani mimi sio mzuri?
Wewe ni mzuri na ndio maana ndugu yangu kakuchagua wewe.
Sawa, mimi ni mzuri. Sasa unashindaje kuona uzuri wangu hapa tulipo kwenye mazingira haya? Unashindaje kuona uzuri wangu?
Hebu shemeji bwana na wewe nakutaka.
Hem, ngoja kwanza. Yaani kwa hiki ambacho nataka kukifanya ni kosa kubwa sana ambalo nataka kulifanya. Na sio haki mimi kumfanyia ndugu yangu, maana ndugu yangu amenistiri.
Wasikilize shemeji. Amekustiri ndio, lakini sasa tunajua tena nakutaka bwana.
Bwana wewe, mimi siwezi bwana. Yaani kwa nilivyofanyiwa siwezi, malipo yake nimlipe hivi.
Shemeji bwana. Shemeji, sikia nikwambie. Kwanza yeye hayupo, hataweza kujua, hamna mtu atakayemwambia. Usikiliza bwana shemeji. Usijali kitu sawa? Sawa. Bwana shemeji, kubali.
Sawa, tunafanya ila sijui sasa.
Hawezi kujua, labda umwambie. Hawezi.
Siwezi.
Diki! Hiki ni nini? Hiki ni nini nakuuliza?
Nisikilize mke wangu.
Umeamua kuleta mwanamke ndani, si ndio?
God have mercy upon us.
Ina maana umenizuia mimi kuondoka uje kunionyesha upuzi wako mbele yangu, si ndio?
Hapana, hebu naomba unisikilize.
Kwa nini unizuia mimi kuondoka? Kwa sababu najua kabisa na mwanamke wako. Kwa nini lakini?
Lakini bado hatujafanya.
Natoa mguu wangu hapa. Na usitafute na usinitafute tena. Na usinitafute nakwambia.
Kuna nini hapa? Kuna nini kinachoendelea? Hiki, kuna nini kinachoendelea hapa?
Kai.
Nini hichi? Nini hichi unachonifanyia?
God have mercy upon us.
Mimi nilikwambia sasa.
Nakuuliza nini unachonifanyia hichi?
Hapana.
Ina maana wema wako wote uliofanyia unakuja kulipa fadhila zake ndio hizi.
Kai. Shemeji yeye ndo ametaka mwenyewe.
Nakuuliza Diki, nini hichi unachonifanyia nini? Nakuuliza nini hichi unachonifanyia?
Lakini sasa unaona sasa naongea nini sasa?
Nini hichi? Naongea na wewe, nini hichi unachonifanyia?
Ni shemeji Kai.
Wema wangu wote ulifanyia ndio unakuja kulipiza hivi kweli? Unalala na mke wangu mimi? Naongea na wewe, naongea na wewe Diki, naongea na wewe.
Sema kitu basi. Najua ndugu yangu kwamba ulinisikia. Sema kitu basi na wewe.
Beba viatu. Ondoka, ondoka, ondoka. Sitaki kuona sasa hivi. Ondoka haraka. Toka.
Lakini Diki, Kai, mwanamke asituachanishe mimi na.
Toka. Toka. Toka naongea, toka, sitaki kuona.
Lakini mbona wewe husemi kitu jamani?
Toka, sitaki kuona haraka sana.
Sasa mimi naondoka naenda.
Toka.
Hivi vitu toka ndugu yangu sasa nitasema nini?
Tumemwezaje?
Ah, yule. Kitu kidogo tu kisha
Tumeua eh?
niua sana.
Oya we.